Okay, bwana, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wetu wa Swahili Top? Bwana, kuna maneno mengi yametrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa wasanii wawili ambao unaona hapo kwenye hiyo hapo picha yako au kwenye video yako. Bwana, wa kwanza huyu anaitwa Mbosso au Mbosso Khan, lakini wa pili anafahamika kwa jina la Marioo. Sasa ni nini ambacho watu wamekwenda kulalamika au kuongelea katika mitandao ya kijamii? Nikukumbushe tu kabla sijaendelea, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, lakini pia kuweza kucomment kwa haya ambayo utakwenda kuyaongea, utakuwa umetisha sana mshabiki wetu wa Damdam. Sasa ni kwamba maneno ya mashabiki mbalimbali wanapingana au wanakinzana. Tashtiti imekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya wasanii hawa hapa ambao wanafanya vizuri katika industry ya mziki wa Tanzania. Wa kwanza anaitwa Mbosso Khan, lakini wa pili anaitwa Marioo. Sasa wana blame au wanalalamika, wanatoa lawama zao kusema kwamba ni nani msanii mwenye kipaji kikubwa kati ya Mbosso pamoja na mkali wa kuitwa Marioo. Sasa dondosha comment yako katika comment section, kwa sababu tunaona katika watu ambao wanafanya vizuri ni hawa wasanii wawili kwa hapa Tanzania kwa sasa, ukiachana na wale ma legend kama wakina Alikiba, wakina Diamond Platnumz na wasanii wengine wakubwa kama Harmonize, Rayvanny na kadhalika. Tukiachana nao hao, tunakuja kwa hawa hapa Marioo pamoja na mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Mbosso. Nani ambaye ni mkali, yani ana kipaji kikubwa sana kwenye masuala ya kuandika, kwenye masuala ya kuimba, kwenye masuala ya kila kitu, yani nani ambaye ni funiko kubwa zaidi ya mwenzie? Dondosha comment yako katika comment section, lakini chonde chonde usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe katika comment section hapo chini. Langu jina OTKI, OTK Classic the baddest man. Hadi wakati mwingine, bye bye.